Mimi naweza kusema kwanza na msifu Rais Karia kwa kuwa mkweli na kubainisha kwamba hiyo kamati ilikosea na imeleta mkanganyiko mkubwa na imetoa taarifa ambayo si sahihi mpaka upande mmoja ukadai basi hilo bao lisemwe lihalalishwe. Lakini si mara ya kwanza ukisoma taarifa za kamati hiyo ya bodi ya ligi inayoeleza mara nyingi au ile ya nidhamu inapotoa adhabu au maelekezo huwa inaandika mambo ambayo wakati mwingine ukiyatafsiri tunashindwa hata kuelewa na kuwa na maana gani. Na nadhani sasa ni kazi ya rais wa TFF kuwa makini na hizi kamati, na tunatarajia hili ni kosa kubwa sana, wahusika wangewajibishwa. Angechukua hatua zaidi katika hilo. Mimi naamini hilo ni la kulichukulia hatua kwa sababu kama kweli kilichoandikwa kikupaswa kuandikwa na wale wanaohusika ni wataalamu, kuna kamati hata ya waamuzi inakaa kufanya haya maamuzi, na kwa nini watumie lugha kama hiyo? Kwa hiyo mimi nasema kwamba Rais Wallace Karia na jinsi ambavyo sasa hivi ana uzoefu, yupo mpaka kwenye kamati tendaji za Excom, ingawa nako huko Excom tayari kuna matatizo ya huu uamuzi ambao wametaka kubatilisha ubingwa wa Senegal. Sio wametaka, inasemekana ndio hivyo, nayo inaanza kutupa picha kwamba hata walio huko CAF wakati fulani pengine huwa wanayumba kama ambavyo kamati zetu huwa zinayumba, lakini kama yeye amesema hivyo, kwa hiyo atamke wazi kwamba kilichostahili ni hiki au kinachostahili ni hiki, na aseme kwamba kweli huyo mwamuzi alikosea nini, alipaswa afanye nini kuhusiana na hilo bao lililokataliwa. Yaani sasa yeye aelezee kwamba ingesemwaje.
Kwa mujibu wa maelezo ya rais wa TFF Wallace Karia, kile ambacho amezungumza na hiko chombo cha habari, amezungumza kwamba kamati ilipaswa kuishia kwamba ameshindwa kutafasiri sheria, ameshindwa kutafasiri sheria, lakini lile neno na kusema kwamba mikataba halali halikupaswa kuwepo. Ndio naye anaamini kwamba huenda kwamba labda kumekuwa na makosa kwenye uandishi au kamati yenyewe, lakini anaamini kwamba haikupaswa kuandikwa bao halali.
Ndio kwa maana mimi nasema kama yeye anabainisha hilo, ameielekeza nini kamati iweze kutupa maelezo, whether ina apologize, yani inaomba radhi kwa kosa hilo, au inasahihisha. Yani kamati inatakiwa itamke sasa, ituambie adhabu ya yule mwamuzi inatokana na kosa gani, na kwamba sasa iweke sawa, kwa sababu watu wamecomment muda mrefu, lakini kamati kanyamaza tu. Na sasa hivi rais mwenyewe wa TFF anasema hicho, basi kamati ije itoe maelezo, ngawa hayo maelezo sasa watu tutaanza kusema kwamba ni kutokana na maelekezo ya rais wa TFF. Yaani itaanza kuleta tena picha kwamba kumbe sasa wamepata maelekezo. Unaona?
Kwa kiuhalisia kwamba hii kamati ilipaswa kuchukuliwa hatua.
Mimi ndio ninachosema kwamba rais alipobaini hilo, hiyo kamati ingechukuliwa hatua, inapaswa kujieleza. Ingesema je, ilikuwa ni slip of the pen, makosa tu yalitokea, au ni kweli walidhamiria kutoa hayo maelezo. Ishu yangu mimi, ile kamati ikikosea huwa inafikishwa wapi? Je, nayo inafikishwa ngazi nyingine ndani ya TFF, na nani anailalamikia? Mimi naamini rais wa TFF wakati fulani huwa anaweza akatoa malalamiko yake kwa kamati nyingine, sio malalamiko, au akaeleza makosa yaliyotokea yawekwe sawa kama ambavyo amesema yeye. Sasa amezungumza, lakini kwenye record ya taarifa bado imebaki ile ile. Yaani ninachotaka kusema kwamba yeye ametoa maoni yake hayo, lakini record ipo vile vile.
Yaani sawa na wakati ule Yanga inalalamikia bao lile ambalo walinyimwa na Mamelodi, na rais wa CAF Motsepe aliposema yeye aliona ni bao halali, lakini libaki kwenye rekodi kwamba bao lilikataliwa. Yaani haya maoni ya Rais Wallace Karia yanatusaidia nini? Au hata yeye kwa busara na hekima alivyo comment aoni kwamba analeta madhara zaidi?
Lakini yeye
Mimi au kuna hatua nyingine ameichukua?
Lakini yeye ameelezea kwa mtazamo wake mara baada ya kuulizwa na waandishi kuhusiana na hilo.
Sawa, ni nani ana uhuru wake wa maoni, lakini akumbuke kwamba kwa hadhi yake na nafasi aliyonayo, maoni yake huwa tunayachukulia very very serious. Yaani tunayachukulia kwamba kumbe naye anaona kinachotokea. Kama ambavyo wengine tunasema siku za karibuni hao waamuzi wameshindwa kufanya maamuzi kwa uhuru baada na yeye kutoa kauli kali sana. Kwa mfano kwenye mechi kabla ya mechi ya Yanga na Simba aliposema kwamba waamuzi watakaochezesha akikosea mtu atawafunga jela. Sijui alisema kweli, basi amini kama yeye anaweza kawafunga watu jela na jela hiyo, je, ni jela ya sheria za soka za TFF au ni jela inayotokana na sheria zetu ambazo yeye mara nyingi huwa hazikubali? Anasema tusiende kwenye mahakama zetu za kawaida. Sikumuelewa, lakini tuliona kabisa yule mwamuzi siku ile alikuwa na pressure.
Kwa kiuhalisia kwamba Alois Komba, hii kauli yake ambayo ameizungumza hii leo rais wa TFF kana kwamba inapaswa kuwa na mwendelezo, hii kamati kuchukuliwa hatua.
Hiyo kauli yake aliyoitoa na taarifa ambayo ile kamati iliitoa inapingana kabisa, au naweza kusema kwamba rais wa TFF ana mtazamo ambao wengi tunatarajia ulipaswa uwepo. Sasa kwa nini kamati imeleta mtafaruku wa namna hiyo? Ule ni mtafaruku mkubwa sana ambayo hatua zinatakiwa kuchukuliwa, hatua za kinidhamu zinapaswa kuchukuliwa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.